Na mtazamaji, bado dakika kama 3 hivi ziweze kutimia saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Naam, familia moja katika kijiji cha Kerina wada Riana, eneo bunge la Bonchari, wanalalamikia, wanalia haki baada ya binti wao wa miaka 6 kudaiwa kunajisiwa na mwanamume aliyerejea katika jamii baada ya kutumikia kifungo jela. Mwanamume huyo Harrison Boy mwenye umri wa miaka 34 aliyetoka jela baada ya kuhudumu kifungo cha miaka 15 jela anadaiwa kumfumania nyumbani kwake alikotekeleza kitendo hicho cha kinyama ambako binti huyo alipatikana akiwa amepoteza fahamu. William Ayeko ambaye ni baba wa binti huyo anasema kwamba mshukiwa alitumikia kifungo kwa makosa sawa na hayo na hawaelewi ni kwa nini aliachiliwa huru, kwa wakazi wakitaka pia mshukiwa huyo amekuwa mhalifu sugu mtaani licha ya kuhudumia kifungo mara kadhaa. Binti huyo anaendelea kutibiwa katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Kisii.
Na walimpata kwa kitendo, wakachukua mtoto. Mtoto alipotolewa alikuwa hali mahututi, hakuwa naongea na alikuwa amezirai.
Huyu kijana amejaribu kufanya mambo mabaya kwa jamii yetu na familia yetu hapa, amefanya kwangu mimi. Halafu nasema sio mara ya kwanza yeye kufanya hii kitendo, alifanya hapo awali akafungwa na serikali miaka 15. Tena amerudi kwangu sasa kwa mjukuu yangu amefanya hiyo vitendo. Naomba serikali nisaidie kwa vitendo yake anafanya.
She was just playing, and then the perpetrator just he carried her by force and took her to his house, where he went ahead and removed her clothes and had that occurrence with her. And her last memory is of him strangling her. And then she passed out. She just woke up today morning, actually, in the hospital, and she wasn't aware of where she was.